Nabii wote mtutilie nguvu huko kwetu Kagutu, tuko tunalia, tunalia sana, jua inatupiga, mvua inatupiga, lakini baba zetu, askofu baba wangu aliyoniokoa, nabii nani fahari wangu aliyonitia mkono, nilikuwa nakuomba baba, niende nimemaliza hata siku 3 haje Kagutu atazame tulipohamia, aanza angurumishe siku 3 tu, lakini Mungu atatujalia. Na mkuomba baba, napiga magoti kwako, anza afika hapo tulipohamia, angurishe mtumishi fahari.
Unataka nani? Nani afike? Bali yuko wapi?
Nawapigia magoti nyie nyote wanabii, aliyeanza na sisi aje aone tulipohamia, aanza aungurumishe siku 3 tu, watu wote wangurumishwe. Mama yangu ni huyu aliyonilea. Amina. Na Mungu ambariki.
Pigia Yesu makofi mengi sana pale.
Niliugua muda mwingi tangu mwaka 2005 naugua. Sasa mama yangu ni huyu na baba yako Bulldozer.
Amen. Huyu ndiye alikuombea ukapona.
Ndiyo aliyeniombea.
Sasa nataka niwaeleweshe nguvu ya Mungu. Amen. Mimi huyu ni mtoto wangu kiroho. Yaani nimemuinua mimi kwenye utumishi. Lakini kumbe nao wanaombea watu wanapona.
Amina.
Haleluya. Sasa acha kuzubaa. Mimi siinuagi tu mazombizombi, ni watu wenye upako kama mimi. Tena watu ambao ndani yao kuna huduma ya uponyaji. Yaani akikuombea unapona saa hiyo hiyo. Wamekuomba siku 3 uende pale. Unasemaje?
Kanisa liko peke yake.
Unasema? Wanasema siku 3 ufike pale. Huyo hapa nilimhamishia, yuko mkoa wa Manyara. Mkoa pale kuna kanisa langu ndiko anahubiri pale. Nikamtoa vijijini kidogo akaenda mjini.
Bulldozer TV, reconnect me to God.